Karibu kwenye kibanda cha Msukuma, kibanda cha Tztime Onlinetv. Mr. Madebe.
Yeah.
Mimi huwa nikiangalia clip zako kwenye YouTube huwa nakuitaga profesa. Haya maneno unatoa wapi?
Mara nyingi wanasoma cha kale na kupambanisha na cha sasa. Kwa hiyo usomaji wangu ndo unanifanya niwe creativity mzuri zaidi.
Cha kale
na cha sasa. Alafu na pale natia ufundi kidogo.
Unafikiri sanaa yetu inakwenda wapi?
Sanaa yetu inakoelekea ni kuzuri kama tutaheshimu waandishi. Lakini hakutakuwa kuzuri kama hatutawaheshimu waandishi.
Wewe ni mzuri sana kwenye fasihi, ni mzuri kwenye Kiswahili, ni mzuri sana kwenye script. Nimekuwa nikifuatilia dialogue zako. Unafikiri kwamba waandishi wa script au waandishi wa maneno ya Kiswahili wanapewa nafasi kubwa sana kwenye filamu?
Kwenye filamu kwa sasa hawapewi nafasi kubwa sana. Mwanzo akina Sultan Tamba ambao wanazungumzia Girlfriend na vitu vingine walikuwa na hiyo nafasi kwa sababu ndio walikuwa wanalimiliki ile eneo zima la sinema. Lakini kwa sasa hivi unaweza kumkuta mtu yani hana maana ya kuandika lakini anakuwa mwandishi. Unajua umaarufu kwa wa aina mbili. Kuna umaarufu wa kwamba ukitoka lile eneo kuna kitu kinakosekana, alafu kuna umaarufu wa kuonekana sana kwenye video. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa tunakutana na wale maarufu ambao wanaonekana sana kwenye video, kwenye mitandao ya jamii. Ndio hapo sasa sanaa isongi, kwa sababu yeye ni maarufu wa kuonekana kwenye video, anathubutu kwenda kuandika kitu ambacho sio taaluma yake.
Anaitwa Bwana Madebe, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana hasa kwenye mitandao ya YouTube. Ukimwangalia huwezi ukakosa maneno ambayo unaweza ukayatumia kwa watu fulani fulani na ukawatesa. Karibu sana katika kibanda changu, acha nikuache ufurahie siku ya leo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Wacha niende kibanda.
Mzee, kama nilivyokuambia nitaendelea kukupa watu wengi wengi wengi, watu kadha wa kadha ambao wameweza kuhudhuria katika siku ya leo, katika hafla ya leo, hafla kubwa kabisa. Niite Dani Ento, ukiniita mwana kwetu hujakosea, nyuma ya kamera yuko Tanda, tuendelea kuonyesha vitu ambavyo vinaendelea. I was here.